Na nilisema ya kwamba neno linasema in the book of Revelation chapter 3 ya kwamba watu hao wanasema hawahitaji kitu, watu hao wanasema ni matajiri, watu hao wanasema ya kwamba they don't need a thing, lakini hawajui wameibiwa, hawajui ni maskini, hawajui ya kwamba wameporwa. Bwana asifiwe sana. Na hiyo ndiyo changamoto ambayo tuko nayo siku ya leo, ya kwamba tuko na kanisa ambalo liko empty, tuko na kanisa ambalo limeporwa, tuko na kanisa ambalo haliwezi kudhihirisha nguvu za Bwana. Tuko na kanisa ambalo tunatembea na shida ambazo zimeshughulikiwa msalabani, yet we don't know that we are wretched. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Na siku ya Friday niliongea, last Friday I talked about the heritage of faith. Ability to operate in faith, kwa sababu Biblia inasema ya kwamba mwenye haki wa Mungu ataishi kwa imani. Geukia mtu mwambie utaishi kwa imani. Haleluya. Hiyo ni kumaanisha nini? Ni kumaanisha Biblia inasema ya kwamba imani na kuona ni kitu tofauti. Kwa hivyo wenye haki hawaishi kwa kile wanaona, wenye haki wanaishi kwa kile wanaamini. So you must be convinced beyond reasonable doubt, and you must be sure of what you have believed in. Jana na juzi tumekuwa tukiongea about the heritage of righteousness. Na nikasema ya kwamba righteousness kazi yake ni kutulinda. Haleluya. Righteousness huwa inazuilia adui akuingilie. Righteousness huwa inazuilia. Biblia inasema ya kwamba mtaona maovu yakitendeka kushoto na kulia, maelfu wataanguka kulia, makumi elfu wataanguka kushoto, lakini hakuna uovu utakaribia hema yako. So ukiwa mwenye haki unaweza kuona mambo mengi yakifanyika. Mimi tulikuwa bado wakati wa COVID hapa, tulikuwa tunatoa watu, tunafanya watu deliverance. Watu wanaambiwa hii ugonjwa inasambazwa kwa hewa, na bado tulikuwa tunaambia watu ya kwamba breathe in and out. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Na wale hawakuwa na breathe in and out, kuna wenye walikufa, na sisi tulikaa na watu waki breathe in and out, and God preserved us, because uovu unaweza kukuja when disaster passes. Biblia inasema you look for the wicked, they are no more, but the righteous still stands. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Na kwa hivyo kama kuna kitu tunafaa kuambia Bwana atusaidie nacho, it is to walk in righteousness. Bwana asifiwe sana. Nilisema ya kwamba nilipeana mfano na the tortoise. Tortoise anajulikana kuwa mnyama ambaye anakaa miaka mingi sana. Na nikasema tortoise anakaa msituni mahali kuna wanyama hatari. Na nikasema tortoise hakai miaka mingi kwa sababu ya kujua kupigana na wanyama, hakai miaka mingi kwa sababu ya vile ni mkali. Tortoise anakaa miaka mingi kwa sababu ya ako na ulinzi, ako na kitu ambayo inamfunika. Maadui wakikuja anarudi ndani anajifunika. Kwa hivyo simba wanakujaga, nimewahi kuona kwa hizo sinema za msituni. Simba anakuja anajaribu kuigeuza, anaigeuza, anaigeuza, anachoka, anaenda. Hakuna kitu anaweza kumfanyia. Bwana asifiwe sana. Na hivyo ndivyo Biblia inasema ya kwamba haki ni kama hiyo kitu ya mzee Kobe inakuwa imemfunika. So righteousness covers you. So kama kuna vita kubwa unaweza kupigana, sio vita ya kuambia mapepo toka, ni vita ya kulinda haki ya Mungu juu ya maisha yako. Walking in righteousness, it is the greatest win in your warfare. Bwana asifiwe sana. Itazuilia mishale ya adui kukuingia. Lakini the moment umeanza kuondoka katika haki ya Mungu, mishale ya Mungu ya adui inaanza kukulenga na unaanza kuanguka ovyo ovyo mikononi mwa adui. Bwana asifiwe sana. So even us, without chasing out demons, we are able to thrive, we are able to conquer just because we are walking in righteousness. Praise the name of the living God. Hallelujah. Na leo ninataka kuongea about heritage of participating in divine nature. Heritage of participating in divine nature. Watu wa media kama wanaweza kuniwashia hii screen, ninaweza kufurahi ndio tuweze kusoma kwa haraka, hatuna dakika nyingi. The heritage of participating in divine nature. Na tutasoma in the book of 2 Peter chapter 1 verse 3.
2 Peter 1:3 to 5. 2 Peter 1:3 to 5. Niruhusu nisome Message Bible. Inasema hivi: everything that goes into life of pleasing God has been miraculously given to us by getting to know personally, intimately, the one who invited us to God, the best invitation we ever received. Jana niliongea nikasema ya kwamba salvation is the best thing you can ever receive from God. The gift of salvation. Usingoje muujiza mwingine mkubwa kuliko ile wokovu Mungu amekupatia. Salvation is the greatest miracle of any believer. Bwana asifiwe sana. So wakati wewe ni mwenye umeokoka na unaishi maisha ya kujihurumia, there is something that you don't understand, that God has already given you the best he can ever give any man. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. The fact that you are known by God and the fact that you know God, that is the greatest miracle that can ever happen to any human being. So I pity people ambao they feel they are comfortable just because they have amassed wealth and riches and positions of power, and they feel comfortable, they feel like they have got it. But let me tell you, if you don't have salvation in your life, you are the most vulnerable, the most poor person on the face of the earth. Bwana asifiwe sana. So the Bible says, everything that goes into life of pleasing God has been miraculously given to us by getting to know. Hiyo kumjua Mungu, hiyo kumjua Yesu, hiyo kujulikana na Mungu na kuwa invited kwa wokovu. Biblia inasema hiyo kitu imekupatia kile everything that you will need for life. NIV inasema ya kwamba by his divine power he has given us everything we need for life and godliness through our knowledge of him who called us by his own glory and goodness. So Message Bible inasema he has given to us by getting to know him personally. So if you know God personally, if you know Jesus personally, there is a heritage that comes by knowing God personally. Geukia mtu umuulize, do you know God personally? Bwana asifiwe sana. Because that knowing God personally, there is a heritage that it releases to us. And the Bible says it releases to us whatever we need for life and godliness. That's why ninasema ya kwamba we have been given a ticket to participate in divine nature. Hallelujah. Na tutasoma hapa mbele utasikia. So inasema ya kwamba knowing God personally and intimately, the one who invited us to God, the best invitation we can ever receive. Verse 4 inasema, we were also given absolutely terrific promises to pass on to you. So Peter anasema ya kwamba pia kuna, kando na hiyo invitation, there is something else we have been given to pass it to you. Bwana asifiwe sana. Hii ni kama vile unaweza pengine kuna harusi inaendelea mahali fulani, ama kuna sherehe kama zile huwa zina happen kule State House. Nakumbuka kuna siku moja tulikuwa pale kwa mkutano moja wa Injili ulikuwa umeandaliwa Nyayo Stadium, na tukaambiwa jioni hiyo wahubiri wanaenda State House, na one of the preacher we were with akaambiwa, akapewa hiyo ticket, akaambiwa you are free to come with your team to this meeting. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. So that is the kind of invitation Peter anasema ya kwamba we have been given an invitation ticket. Na anasema ya kwamba na it is a terrific promise that we have been given to pass to you. Bwana asifiwe sana. Anasema your tickets to participate. Sikia hapo. We are also given absolutely terrific promises to pass on to you. What is it that they were given to pass to us? Your tickets to participate in the life Of God after you have turned your back on the worldly corrupted by lust. After you have turned your backs on the world corrupted by lust. Yani, wakati umepokea Yesu, wakati umekuwa invited kwa ufalme wa Mungu, there is a special ticket. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ni wangapi umewahi kuenda kwa fundraiser alafu unakuta kuna raffle ticket wanauza? Hizo raffle ticket wanauza, wanakwambia kuna vitu ambazo zinashindaniwa, and by these raffle tickets you can win something there. You can participate in that competition. Bwana asifiwe sana. So Biblia inasema ya kwamba we had been given a ticket to participate in divine nature. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. I don't know whether you understand what that means. Bwana asifiwe sana. Hiyo ticket ni kama license. Eh? Kuna kampuni moja kule China walinipatia certificate ya kudo business on their behalf. Unfortunately, sijaweza kupata nafasi ya kufanya ile kazi. Bwana asifiwe sana. Lakini nilitumiwa kutoka China na ndege, nikatumiwa sio certificate tu hivi, certificate ambayo imetengenezwa vizuri, imewekwa kwa frame. Wakasema huyu Isaac anaweza kufanya biashara on our behalf in Kenya. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Sasa shida ni kwamba niko na ticket ya kufanya biashara on behalf of that company, but I'm not utilizing it. Iko tu pale kwa nyumba, hakuna kitu ninafanya nayo. Na hivyo ndivyo tulivyo Wakristo. We have been given ticket to participate in divine. What is to participate in divine nature? To participate in divine nature, it is to operate like God. Bwana asifiwe sana. It is to control situations. It is to control nature. It is to control circumstances. Kama it is only the church that has been given power to deal with principalities in the high places. Bwana asifiwe sana. Hakuna mtu, hakuna jeshi, hakuna askari anaweza kuingia apigane na principality in the high places. Bwana asifiwe sana. But for us, we are being given power to participate in divine nature. That's why ninasema ya kwamba this is a heritage that we have been given as believers. Bwana asifiwe sana. A heritage that you can start operating like God here on earth. Bwana asifiwe sana. So when I see us being chased by demons, I know something is wrong. Hallelujah. When I see us being oppressed, walking in oppression, I know something is wrong. Because we have been given ability to participate in divine nature. So do not lose a minute. Sikia vile inasema. Nilisema ninasoma Message Bible verse 5 inamalizia kusema, so do not lose a minute in building what you have been given. Don't lose a minute. Nimewambia niko na license ya kufanya kazi na kampuni, lakini I am doing nothing about it. In other words, I'm losing time, I'm wasting time, and I have opportunity to do business. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. So, Biblia inasema ya kwamba we have been given a ticket to operate in divine nature. We have been given a certificate, a ticket to participate in divine nature. Na tunaambiwa do not lose a minute by doing that. Hallelujah. Do not lose a minute in building what you have been given. Complementing your basic faith with your good character, spiritual understanding. So, anasema uanze kujenga from there. You have already been given a ticket. Now build from there. Let me say this. Salvation is all about getting back to the original idea of God for man. Kuokoka ama kuokolewa, it was God's idea to bring us back to his original plan that he had for man. The original plan for God, unaweza kuiona from Genesis 1 to chapter 2. Ukisoma Genesis 1 and 2, hiyo ndio inakuonyeshaga the original intent, the original idea of God before corruption came, before sin came. Kabla shetani akuje apangue mipango ya Mungu, unaweza kuona mipango ya Mungu vile ilikuwa.
In Genesis chapter 1 and Genesis chapter 2. And one of the plan of God, when God created man in his image, aliambia mwanadamu na Mungu akambariki akamwambia, now rule the earth, govern the earth, subdue it. Bwana asifiwe sana. Ongezeka, increase and subdue the earth and rule over it. Kuna mahali Mungu anakuja na anatengeneza vitu, anatengeneza wanyama, anaumba wanyama, anaumba wanyama, analetea Adam. Anaambia Adam, sasa mimi nimefanya part yangu, wewe fanya part yako, wewe ndio utawapatia majina. Na vile Adam aliwaita, Mungu akasema umewaita vizuri. That is Adam participating in divine nature. Bwana asifiwe sana. Adam wanafanya kazi pamoja na Mungu. Biblia inasema ya kwamba we are co-workers with Christ. So that kumaanisha for Jesus to come, it was to restore us back. Adam, Mungu alikuwa anatembelea Adam kila saa 9 because they had to do business together. So lazima wangekuja wapange kazi ya kesho. Kesho tutafanya nini? They used to work together. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Kila jioni lazima Mungu angetembelea Adam because they are working together, wanatengeneza dunia pamoja, they are dealing together, they are doing business together. So when the sin came, kukakuwa kuna separation ambayo imeingia katikati ya Mungu na mwanadamu. Na Yesu kitu ya kwanza wakati alikufa msalabani, kitu ya kwanza kufanyika ni kitambaa cha hekalu kilipasuka, kile kilikuwa kimeweka mpaka between Holy of Holies and where ordinary men were used to sit, so that people can access God again and start transacting business with God again. Praise the name of the living God. This is a divine heritage that we have been given, that you are able to enter into the Holy of Holies and you transact business on behalf of your family. Uende uambie Bwana, nimeangalia familia yangu vile tunateswa na umaskini, na nimekuja kwa sababu umenipatia access to your presence. Nimekuja tubadilishe hii hali. Nimekuja tuondoe hii umaskini kwa hii nyumba. Nimekuja tuondoe hii generational curses kwa hii nyumba. Nimekuja tuondoe hii magonjwa kwa hii nyumba. Nimekuja Bwana tuondoe ulevi ambayo imekalia familia yetu. You are allowed to enter into the Holy of Holies and do transaction with God. Praise the name of the living God. That is what we are calling participating in divine nature. Ambia mtu, I am getting in. I have a ticket. Praise the name of the living God. You can be having a ticket to participate, but you are not participating. But from today, we are going back to participate in our original heritage of participating in divine nature. Hallelujah. So ni dhambi ilikuja ikatutenganisha. Na Yesu, Biblia inasema ya kwamba alikuja kuondoa hiyo hostility ambayo ilikuwa between us and God. He came to remove the hostility that was hindering us to do business with God. And when God removed the hostility, hallelujah, akasema now the dwelling of God is with his people. Bwana sasa anakaa na watu wake tena. Jina la Bwana lipewe sifa. Sasa shida ni ya kwamba mnakaa na Mungu mkifanya biashara gani? Na bado unaendelea kukuliwa na umaskini. Is it the will? How can you be doing business with a rich God and you are continuing in poverty? Something is wrong. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. We need to understand something. We need to wake up. Biblia imesema ya kwamba we should not waste any other minute, but we should start building on that access that we have. Hallelujah. Ambia mtu, build on that access. Fanyisha hiyo ticket kazi. Hallelujah. So Jesus' primary mission was to deal with the wall of separation. Hiyo wall of separation ambayo ilikuja ikaingia between God and man. Yesu alikuja kuondoa so that we can get back to the original plan, the original idea of God. Moses was an example of Christ. Musa analinganishwa na Yesu. Bwana asifiwe sana. In fact, the whole process ya wana wa Israeli kuingia, Musa, Mungu alitokea Abraham in Genesis chapter 18, akaambia Abraham, your children will go into captivity for 400 years. Bwana asifiwe sana. Mpaka unajiuliza wamefanya nini? What sin have they committed? Bwana asifiwe sana. Lakini ni kwa sababu God was doing a piloting program ya kutaka kuona nitaokoaje dunia.
Na that's why Biblia inasema mambo yote iliyofanyikia wana wa Israeli katika process ya kutoka Egypt ilifanyika ndio ikuwe mfano kwetu. Ndio tuwe tunawaangalia ile process walipitia, tunajifundisha na wao. Ile mistake walifanya, tunajizuia kufanya hiyo mistake. Ile mambo walipata correct, tunajua ya kwamba tunaweza kupitia hiyo njia tuweze kusikizana na Mungu na tuweze kuingia the promised land. So whatever was happening to Israelite was to be an example to us, so that tuwe na reference point, mahali tunaweza kuangalia tujifundishe mambo ya Mungu, mahali tunaweza kuangalia tujifundishe njia ya wokovu. Bwana asifiwe sana. So Moses came like Jesus kwa sababu alikuja kukomboa wana wa Israeli kutoka kwa kufinyiliwa. Hivyo hivyo na yeye Yesu anasema in Psalm 61, Isaiah 61, that the Spirit of the Lord is upon me, for he has anointed me to proclaim the good news to the poor, to declare the year of liberty to those who are in prisons. So we were in prisons of sin. Kwa hivyo Yesu alikuja kama vile Musa alikuja kukomboa wana wa Israeli kutoka Egypt. Bwana asifiwe sana. Like, na pia tunaona when Moses was wakati Musa alienda kukomboa wana wa Israeli, Mungu kuna kitu moja aliambia Musa. Aliambia Musa ya kwamba nimekufanya kama Mungu kwa Farao, and Aaron is your prophet. So Moses was not going to Pharaoh as an ordinary man. Moses went to Pharaoh as God. And that's why he was able to judge the gods of Egyptians. Bwana asifiwe sana. Kumaanisha kwamba na sisi tukichukua position yetu, we are able to judge the gods of witchcraft. We are able to judge the gods of poverty. We are able to judge the gods of diseases. We are able to judge the gods that are oppressing the people of God. Praise the name of the This is our heritage. This is something we should claim and walk in it. Praise the name of the living God. Hallelujah. So Mungu aliingia kwa Farao kama Mungu. Na ukitaka kujua Mungu aliingia kwa Farao kama Mungu, Musa aliweza kuamurisha vitu zinafanyika kwa Egypt. Anaamurisha chawa, anaamurisha chura, akimaliza anaziondoa. Who can do that? Bwana asifiwe sana. Kama sio mtu ambaye ana participate in divine nature. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati walikuta bahari ya Shamu, bahari inatawanyika. In other words, Moses had ability to command the sea. Hallelujah. Praise the name of the living God. Jesus naye Yesu akakuja with a higher standard than Moses. Akasema ya kwamba Musa alipasua bahari, watu wakapita kwa nchi kavu. I have come with a higher standard. Mimi sihitaji kupasua bahari, mimi ninapita juu ya bahari kama nchi kavu. That is a higher standard. That's why the Bible says mambo ile ya Musa ilifanyika, it was a shadow of the things to come. The real thing was coming with Christ Jesus. Bwana asifiwe sana. Hiyo ni kumaanisha ya kwamba even Moses, Biblia inasema ya kwamba manabii wa siku hizo including Moses, they walitamani kuona siku zetu. Walitamani afadhali sisi ndio tungeishi siku hizi. Haleluya. Na hizi siku na sisi tunatamani afadhali tungekuwa kama Musa. Na Musa aliona siku zetu, akaona ile mambo inafaa kuwa inafanyika in our generation, wakatamani, wakauliza Mungu, si ungetaka ungewachilia tuzaliwe in those days, because we are living in a more glorious days than the old days. That's why the Bible says it is foolishness to say that old days are better than our days. Ni ujinga kusema siku za zamani zilikuwa bora kuliko siku zetu. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu nao watu wa zamani walitamani waishi hizi siku tunaishi. Jina la Bwana lipewe sifa. So Musa alitembea, alipasua bahari, watu kapita kwa nchi kavu. Yesu alikuja akipita juu ya bahari, hahitaji kuipasua. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Now another thing that it happened ni ya kwamba Moses hakuweza kusaidia wana wa Israeli kurithi nchi, hakuwafikisha. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Alifika tu akawaonyesha, akawaambia ni kule, Mungu akamuondoa. Wakati alimuondoa, aliwacha nani? Aliwacha mtu anaitwa Jeremiah, Joshua. Praise the name of the living God. Joshua chapter 1 verse 5. Joshua 1:5. No one will be able to stand their ground. No one will be able to stand Their ground against you as long as you live. For I will be with you as I was with Moses. I will not fail you nor abandon you. Mungu anatokea Joshua, anaambia Joshua, vile nilifanyia Musa, vile nilitembea na Musa, kama uliona Musa akipasua bahari wakapita, the same thing I will be with you to do the same. Bwana asifiwe sana. And Joshua never wasted time. Joshua never wasted that opportunity. Joshua angeona vita imechacha na hajamaliza kupigana vita, anasimama anasema, wewe jua, simama mahali uko, na jua inatii, inasimama. Because Joshua alijua ya kwamba kama Musa Mungu alikuwa amempatia ability to participate in divine nature, na Mungu amesema kama vile nilikuwa na Musa niko na wewe, hivyo hivyo hata mimi ninaweza kufanya vile Musa alifanya. Akasimamisha jua, akapigana vita mpaka akashindana. Akafika Jordan, akakuta imefurika. Akakumbuka Mungu alimwambia kama vile nilikuwa na Joshua na Musa, niko pia na wewe na sitakuacha. Akajua kama Musa alitawanyisha bahari ya Shamu tukapita katika nchi kavu, hata hii Jordan tunaweza kuitawanya tupite katika nchi kavu. Jina la Bwana lipewe sifa. Na wakapita katika nchi kavu, Jordan ikiwa imefurika. That is Joshua participating in divine nature. Wakati walikuta kuta kubwa za Yeriko, haleluya, hawakusema ziko wapi manyundo tujaribu kuziangusha, ziko wapi makatapila tujaribu kuziangusha. Walijua ya kwamba we have power to participate in divine nature. Tunaweza kuzunguka tu hapa tukiintercede, tukiomba siku 7, baadaye hizi kuta zitaanguka. Akainvoke lile neno Yesu anasema, ukiwa na imani ndogo kama mbegu ya haradali, unaweza kuambia huu mlima toka ukajitoze baharini. Kwa hivyo kama tunaweza kuambia huu mlima utoke na utaondoka, hata hizi kuta za Yeriko tunaweza kuziondoa kwa imani na kwa maombi. And it happened. Na wakaweza kuondoa kuta. Jina la Bwana lipewe sifa. Haleluya. So Mungu ameambia Joshua, vile nilivyokuwa na Musa ndivyo nitakavyokuwa na ninyi. Wacha tuone na yeye Yesu alifanya nini wakati wake. Nina compare hizi story mbili za Moses and Joshua. Moses represent Christ and Joshua represent us. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. John chapter 20 verse 21. Sasa huyu naye ni Yesu. Kama vile Musa amewacha Joshua in charge. Na nimesema ya kwamba Musa hakusaidia wana wa Israeli kurithi. Bwana asifiwe sana. Kazi ya kurithisha wana wa Israeli ilitokana na Joshua. He spoke to them again and said, "Peace be with you. As the Father has sent me, so I send you." Verse 22. Then he breathed on them and said to them, "Receive the Holy Spirit." Verse 23. If you forgive anyone's sin, they will be forgiven. If you refuse to forgive them, they will be unforgiven. Hallelujah. Yesu anaambia mitume ya kwamba kama vile Musa aliwacha Joshua na mimi nimewacha in charge, kile mtaamua hapa kitakuwa ni mbingu imeamua. Mkisema huyo mtu asamehewe dhambi, mbingu inasema Isaac amesema huyo mtu asamehewe. It is enough. Wacha huyo mtu asamehewe. Nikisimama hapa niseme huyo mtu hatasamehewa. That's why watu kama kina Paul wanaona mtu anacheza cheza na injili, anaambia wewe hautaona jua kwa muda. Kuanzia hapo mtu ana macho inaenda. Because hawa watu walijua ya kwamba we have been given power to participate in divine nature. Kile Mungu tunasema hapa duniani, mbingu inasema imesemekana. Praise the name of the living God. And that is the heritage that God has given us. Ya kwamba tunaweza kuamulisha hali kwa maisha yetu. Unaweza kaa uone ya kwamba kuna watu wanacheza na imani na unasema watu hawa wacha waone ya kwamba kuna Mungu mbinguni. Praise the name of the living God. Hallelujah. The question is, are we doing it? Have we continued this work that God has given us? Kama vile aliambia Musa, I will never abandon you. Na yeye alisema, I'm sending you and I'm sending you a helper. So Moses was able to control nature.
Joshua was able to control nature. Jesus was able to control nature. Bwana asifiwe sana. Hata wakati shetani anakuja kujaribu Yesu, anaambia Yesu ya kwamba badilisha haya mawe yawe mkate, ni kwa sababu alikuwa anajua Yesu ako na capacity ya kufanya hivyo. Bwana asifiwe sana. Na hiyo capacity ametuachia. Bwana asifiwe sana. Kumaanisha hata wewe unaweza kukasirika siku moja na useme mawe itageuka ikuwe mkate. Bwana asifiwe sana. Kuna siku Archbishop alikuwa anatupea testimony ya kwamba alienda mahali, sijui kama ni Archbishop ama nilisikia hiyo testimony kwake, sijui kama exactly ni yeye, lakini anasema alienda mahali na akawa na hakuwa na fare. Akaingia kwa matatu akaanza kuulizwa pesa, anasema nitalipa tu, nitalipa tu, na anajua hana. Baadaye akafika kushuka, anaambiwa mzee leta pesa. Anasema sasa conductor anakaa kama anamharass. Anasema aliinama tu hivi akashika mchanga, mchanga ikakuwa pesa. Bwana asifiwe sana. Hiyo ni Yesu kwa hivyo Yesu akiambiwa ya kwamba unaweza kubadilisha mawe yawe mikate, ye shetani alikuwa anajua if you are a son of God there is that possibility. Yesu anasema ya kwamba msiponisifu ninaweza amrisha mawe yainuke yanisifu. In other words, ninaweza kuweka mawe midomo na sauti ya nisifu. Bwana asifiwe sana. Kama anaweza kuweka mawe sauti isifu na midomo, kubadilisha mikate kuwa mawe kuwa mikate ni jambo ngumu kweli? Bwana asifiwe sana. Na akasema ya kwamba, by the way, mimi huwa ninasema hivi, yale mambo mengi Yesu alifanya hapa duniani alikuwa anafanya deliberately to teach us, kutuonyesha ile mambo tunaweza kufanya. That's why he was very deliberate when he was doing some miracles. Na alitaka mitume wajifundishe. Akitembea juu ya maji anaambia Peter, kuja hata wewe unaweza kutembea. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Akitaka kulipa kodi anaambia Peter, wewe enda ushike samaki, hiyo samaki itakupatia pesa ukuje tulipe kodi. That is, yani anamwambia I want to train you how you are supposed to deal with the nature. Bwana asifiwe sana. I am training you how you are supposed to deal with the situations. You have not to be worried. Sio lazima uogope. Biblia inasema ya kwamba msiogope kama watu wa mataifa. Jina la Bwana asifiwe sana. Kwa nini tusiwe kama watu wa mataifa? Biblia inasema ya kwamba we have ability to participate in divine nature. Hallelujah. I want to start somebody's faith here. Hallelujah. That you must rise up and do something in your generation. Hallelujah. Ambia mtu usiondoke hii dunia bila kufanya kitu itaandikwa kwa gazeti. Hallelujah. Jina la Bwana lipewe sifa. We are tired of watching situations helplessly. Yet we have been given power that we can control situations. So Yesu alituambia baada ya kufanya hayo mambo yote alifanya, anaenda anakuta kwa harusi waini imeisha, anaambia watu choteni maji, anaambia sasa endeni mchote, inakuwa imebadilika, imekuwa waini bora zaidi kuliko ile imepikwa na watu. Bwana asifiwe sana. Anaenda anashika mikate 5, ana multiply, inakuliwa na watu 5,000. Hizo mambo zote alikuwa anafanya deliberately kutuonyesha. Baada ya kumaliza kuwaonyesha, akawaambia kwamba ni vile muda umeisha, ningewaonyesha mambo mengi zaidi kuliko hayo, lakini sasa kwa sababu ninaenda, ninawatumia msaidizi. Huyo msaidizi akija, mutafanya mambo makubwa kuliko hayo mumeona nikifanya, kwa sababu sijaweza kufanya yote ningetaka kufanya, muda umeisha, lakini mjue ya kwamba you can do more than what I have done. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. In the book of John chapter 16, Yesu akasema ya kwamba muulize baba yangu chochote hapa duniani. John 16:23. At that time, what time? After the Spirit has come, baada ya kwenda. So alikuwa anawaambia wafurahie ya kwamba anaenda, kwa sababu the fact that I am going, it is that ni kumaanisha I am leaving you in charge. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Ni kama tu ile ya Joshua. Ha? Musa kwa sababu ameenda. Ha? Mungu alimtokea hiyo Joshua. Ungesoma hapo mbele, Mungu alitokea Joshua, alianza kwa kumwambia Moses, my servant is dead.
Now as I was with Moses, I will be with you. Bwana asifiwe sana. Yesu na yeye akawaambia kwamba kuna wakati unakuja na ninaenda. Nikienda nitawatumia msaidizi ambaye ni Roho Mtakatifu. Wakati atakapokuja, ndio sasa hapa tunasema wakati huo. At that time you won't need to ask me for anything. Hamutahitaji kuniomba chochote ama kuniuliza kitu. The truth is you can go directly to the Father because kitambaa kimeondoka kile kilikuwa kinazuilia muingie. Kitambaa, the access you have it now. Mumepata access ya direct to the divine, to participate in divine nature. You can go directly to the Father and ask him, and he will grant you. Huh? He will grant your request because you use my name. Hebu look at verse 26. Then you will ask in my name. I am not saying that I will ask on the Father on your behalf. So kuna watu wanasemaga Yesu tuombee, eh? Maria tuombee, sijui nani tuombee. Waambia wa mtu, Jesus is not asking on your behalf. Sikia vile anasema. Hebu turudi hiyo 26. Then you will ask in my name. All you need is to ask in his name. I am not saying that I will ask the Father on your behalf. So verse 27. For the Father himself loves you dearly because you love me and believe that I came from God. Bwana asifiwe sana. Mimi si mimi nitawaitishia, nyinyi endeni kwa Baba. Mseme tumekuja kuomba hii kiwete itembee kwa jina la Yesu. Na kuna version inasema ya kwamba ask whatever you want. Ask anything. So hii mambo ya kusema ati kuna vitu hatuwezi kuuliza is not the Bible. Biblia inasema ask anything in my name. Hata kama ni mtu amekufa, unataka afufuke, ask in the name of Jesus, it will be done. Bwana asifiwe sana. Kama ni mlima umesimama mbele yako, ask in his name. Kama ni jua unataka isimame, ask in his name. You can ask anything in his name. Praise the name of the living God. Siulize mtu hapo, unaulize uraigua to kuuria ki, unasikia kama utauliza nini? Anasikia kama atauliza nini? Bwana asifiwe sana. One of the weapons that God has given us, and many of us, we are neglecting this weapon, and there is a lot of controversies on this weapon that God has given us. It is the heritage that God has given us. One of the things that helps us so much to participate in divine nature, it is speaking in tongues. Bwana asifiwe sana. The Bible says when we are speaking in tongues, we are not speaking to man, we are speaking to God. In other words, we are participating directly with God. We are doing an interaction directly with God. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kuna siku kabla kuja mitambo ya mingi huku Kenya, zile simu zilikuja za kwanza kwanza, zilikuwa powered na Vodafone ile ya Tanzania, na kwa hivyo ungepiga simu na ingine ilikuwa UG. So mtu alikuwa anapiga simu, hiyo simu inaingia kwanza Tanzania ndio irudi hapa, iingie hapa Kenya, because mitambo iko kule, hao ndio wako na system. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Na hivyo ndivyo maombi ya kawaida inakuwa, maombi ya kuongea na lugha za mother tongue. Hiyo maombi kwanza inapigaga ripoti kwa lugha yenu, kwa kabila lenu ndio ifike mbinguni. Lakini maombi ya kuongea in tongues, hiyo ni mtu ni kama you see speaking in tongues, hakuna kitu ambayo ni cha maana kwa hii maisha, ama kitu ambayo unaweza kufurahia kama utoke hapa uende mahali kama US. Bwana asifiwe sana. I remember kuna siku Reverend Miriam alitoka hapa akaenda UK akiwa peke yake, hakuwa anajua mtu. So wakati umefika mahali kama pale na haujui mtu, kama wewe ni Mkikuyu usikie mtu nyuma yako anasema atiriri, Bwana, hautaki kujua huyo mtu ni nani, but you feel like you umepata mtu wa nyumbani, you feel comfortable, umepata mtu wa lugha yenu.
Bwana asifiwe sana. So when you speak in tongues, malaika wanasikia tumepata mwenzetu hapa. Tumepata mtu wetu. Bwana asifiwe sana. Because it is a direct language to heaven. So we need to tap into the power of speaking in tongues, because speaking in tongues ndio huwa inatuwezesha to participate in divine nature. Bwana asifiwe sana. Wakati Yesu alisema ya kwamba nitatuma msaidizi, na nikituma msaidizi, huyo msaidizi atawawezesha. Na hapo ndio ukisoma hapo juu tulisoma hiyo John 16, anasema at that time, what time? When that spirit, when I will send the spirit, wakati nitatuma huyo msaidizi ambaye ni Roho Mtakatifu. Wakati Roho Mtakatifu alishuka juu yao, kitu ya kwanza alifanya ni kuwawezesha kuongea na lugha za kibinguni. Bwana asifiwe sana. So that they can now start participating in divine nature. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa hivyo wakati mtu anakuja anapuuza na kuambia sio lazima, this is just a gift of the Holy Spirit, that is deception. Tongues are weapons of war. Bwana asifiwe sana. Tongues are weapons of war. When you speak in tongues, there is a havoc that happens in the kingdom of darkness. Demons cannot stand somebody who is speaking in tongues, because tongues releases fire. Na ndio shetani angetaka kutufundisha atuambie they are not necessary, they are not important, they are not a must. Bwana Yesu asifiwe sana. If there is something you should desire, it is to speak in tongues. Speaking in tongues helps you to pray with the extensive vocabulary of heaven in a way that adequately capture the essence and the earnest of your prayers. When you pray in tongues, the word of God opens up to you. The same Spirit who inspired the written word will make scriptures come alive within you. So the scriptures were inspired by God. So when you pray in the Spirit, ile roho ambayo iliandika, ilitumika kuandika maandiko, ukianza kuomba na the same Spirit, he brings now the reality of the scriptures into your heart. Unasikia kwamba umeanza kufungukiwa na neno. Bwana asifiwe sana. Because hili neno limeandikwa kupitia Roho Mtakatifu. So wakati umeanza kuomba powered by the Spirit of God, pia neno la Mungu linafanyika live in your life. When you pray in tongues consistently, your spirit man will gain a governing and controlling influence over the sense ruled self. Your appetite and carnal things will begin to lose its grip. So wakati wowote unasikia umeanza kuwa mdhaifu, it's like hata unasikia sasa kuanguka kwa dhambi na majaribu, ingia kwa tongues. Because when the tongues take over, huwa ananyamazisha mwili, huwa ana weaken mwili, and the spirit gets empowered. That's why the Bible says that when you speak in tongues, tunajijenga, huwa tunajijenga. Bwana asifiwe sana. So wakati unaendelea kuongea na tongues mara nyingi, unaendelea kujijenga. When you speak in tongues, you pray and make petitions, send praises, give thanks, and magnify God. What more? You cross handles, avoid circumvent of subvert the plots, ploys, powers of darkness. Unaweza kudivert na kudodge mitego ya shetani wakati unaomba na ndimi. Nimekwambia when you are praying in tongues, unaendaka direct. Bwana asifiwe sana. You have direct access. So kuna watu ambao wamejazwa na tongues na wanazitumia once in a while, na hiyo ni kudanganyika. So speaking in tongues helps you communicate directly with God of the universe. You move past the myriads of angels before the and around his throne. You engage with God one on one, spirit to spirit. Bwana asifiwe sana. So tongues huwa zinatusaidia kupata access kwa haraka. There is deeper connection with God when praying in tongues because they create spirit to spirit communication that bypass the limitations of the natural mind, leading to more intimate relationship with God. Bwana Yesu asifiwe sana. So I can go on and on and on. Lakini ninataka kukuencourage siku ya leo ya kwamba you start Desiring to participate in divine nature. Bwana asifiwe sana. It is there for us to take. The Bible says that he has given us ticket to participate. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. God has given you ticket to participate in divine nature. What is to participate in divine nature? To participate divine nature is to control. Nimesema hivi, mwanadamu aliumbwa awe in charge. Mwanadamu Mungu alimuumba awe in control. Mwanadamu aliumbwa atawale. Kazi ya mwanadamu hapa duniani, there is no greater work than to govern this earth. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. The Bible says whatever we shall bind here shall be bound in heaven. Whatever shall be loosed here, we shall be loosed in heaven. Bwana asifiwe sana. Kuna siku nilisema hapa ya kwamba ukiona area yenu imezungukwa na baa na ukahaba, hiyo ukahaba inaendelea kwa ruhusa yako. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu uko na uwezo wa kusimama useme hizi biashara zote nimezifunga. Na Biblia inasema ukifunga hapa duniani hata mbinguni itafungwa. Jina la Bwana lipewe sifa. Haleluya. Shida ni kwamba we operate in very shallow levels. Jumapili Reverend Miriam alikuwa anahubiri na akasema ya kwamba the deep calls unto the deep. Bwana asifiwe. Hiyo ni kumaanisha nini? For you to start participating in the divine nature, you have been given ticket to access the Holy of Holies. Get deeper in God. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Nimesema ya kwamba when you are praying in tongues, one of the things that happens, you are speaking to God directly, spirit to spirit. Hallelujah. Kama Joshua angesimama aseme tu, sasa siku imeisha, hii vita tutapigana siku ingine, hivyo tu ndio kunge happen. Bwana asifiwe sana. Lakini alijua ya kwamba mimi sitakubali hii siku iishe kama sijashindana hii vita. Hallelujah. Kuna wakati unafunguaga biashara, unaangalia duka zako hivi, unaangalia zile vitu unauza, unaanza you activate divine nature. Unaanza kunenea hiyo mandizi, unaanza kunenea hizo manguo, unaambia nyinyi manguo niliwaleta hapa niwauze, na nimekataa mulale kwa hii duka leo, nimewaondoa kwa hii duka leo, sitaki kulala na nyinyi, nataka kulala na pesa. Bwana asifiwe sana. So lazima mununuliwe, muniwachiwe pesa. You speak to them, you activate divine nature. Praise the name of the living God. So ambia mtu uko na license, uko na ticket. Hallelujah. The problem is that we are watching helplessly. Tunajiangalilia tukiteseka, tunateseka tu. I would like to emphasize on that hiyo scripture. Hii 16 hata screen imekwamia tu hapo. 16:26. Uandike, if you take anything home, take that home. John 16:26. Then you will ask my Father, you will ask in my name. I am not saying I will ask the Father on your behalf. Bwana asifiwe sana. Kuna watu wanasema tu Ngai no akadirikana, Mungu tu atanikumbuka siku moja. Hata tuku, si hata nani amesema umesahau? Ni wewe umesahau position yako. You have forgotten your position. Bwana asifiwe sana. Kuna siku Kenneth Hagin alikuwa wanaongea na Mungu, vile nimesema ya kwamba when you are speaking in spirit you are speaking with God directly. Na walikuwa pale wanaongea na Mungu, wanajibishana na Mungu, Mungu anamuongelesha na yeye anaongelesha Mungu. And all of a sudden pepo ikakuja ikasimama hapo katikati yao. So akasema, leo niko na bahati, pepo imekuja saa ile Mungu ako hapa. So akasema leo mimi na relax. So alirelax hapo. Na yeye Mungu akarelax pande ile nyingine. Sasa yeye ako pande hii, pepo iko katikati, Mungu ako pande ile nyingine. Amerelax. Bwana asifiwe sana. Hai. You know when you are talking with God is very sweet. So akaanza kuona this demon is wasting my time. So he got angry and he rebuked the demon and the demon disappeared. Sasa akauliza Yesu, I was expecting that you would rebuke, you not allow that demon to stand between us.
You would rebuke it, ungeiondoa. Yesu akasema, I no longer do that. Hiyo kazi sasa si huwa sifanyi ya kufukuza mapepo. Hiyo kazi niliwapatia. So it was your duty, it was your responsibility, and I could not have done your duty, I could not have done your responsibility. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Unaweza kuwa wewe ni mgonjwa, unaweza kuwa unaona hali kwa maisha yako, kwa familia, and you are waiting for God to have mercy on you. What other mercy? Uliza mtu, what other mercy? Eh? Jesus had mercy on you the moment he decided to die for that disease. Hallelujah. Nikawaambia Friday, nilikiongea hapa nikasema Friday, nikikuja hapa niende ni pale canteen, niende niseme nimelipa chipo hapo na soda, uende ukimaliza pale uende ukule. Bwana asifiwe sana. Na wewe uende pale. Do you go there to beg? What if I have paid and you have not gone to eat? Si zitaendelea kukaa tu hapo? Is it my problem or your problem? Si wewe ndio unakaa njaa hapa na chakula imelipwa. So when you are saying that I'm waiting for God to have mercy on me, that mercy, God has already had mercy on you. The Bible says he forgives all our sins and heals us of all our diseases. Bwana asifiwe sana. Kwa mapigo yake tumeponywa. Bwana asifiwe sana. Sasa wewe ndio unafaa kusema sasa nimechukua mapigo ya Yesu na nimewekelea kwa hii ugonjwa yangu, nimewekelea kwa hii ugonjwa ya mama yangu, na kwa mapigo hayo ninatangaza huyu mama amepona katika jina la Yesu. Bwana asifiwe sana. Yesu anasema ya kwamba nimefanyika maskini ndio mwe matajiri. Sasa unataka kuwe maskini mara ya pili ndio uende ukachukua utajiri yako? Already amefanyika maskini na akasema mimi nilikuja nikiwa loaded. Nimekuja nikiwa na mali. Na hiyo mali nimeondoka hapa bila, kwa sababu nimewacha on your behalf, nimekuachia hiyo utajiri, mimi nimerudi nikiwa maskini. So ukikataa kuchukua hiyo utajiri, it is your problem. Na wewe unakaa tu hapo unafinyiliwa na umaskini ukisema mimi ninangojea Bwana. Bwana anangojea. Eh? In fact anakaaga akiuliza watu wale walichukua utajiri. By the way, kama kuna kitu kinaumizaga moyo wa Mungu ni kuona tukiteseka na zile vitu already ametugharimia. Bwana asifiwe sana. Nilikuwa ninapatia na mfano. Kuna wakati unaingia kwa matatu, nilikuwa ninaongea na mke wangu nikamwambia hiyo mfano kwa sababu ni mfano Bwana aliweka ndani yangu usiku. Unaweza ingia kwa matatu halafu ukienda kushuka usikie mtu amesema usilipe nimelipa. Bwana asifiwe sana. Lakini kuna wakati mwingine mtu anaweza kulipa matatu pale nyuma, especially hizi gari kubwa. Kanisa ni ngumu, lakini hizi gari kubwa kama minibus, mtu anaweza kukulipia akiwa huko nyuma, na yeye conductor akikuja huku mbele kulipisha tena akulipishe. Alafu mkishuka hata asikumbuke alikuwa kukuuliza kama umelipa tena. Sa ile mumeendaenda ndio anakuuliza, by the way ulilipa matatu? Anasema yeye nililipa. Sasa kwani alikulipisha na nilikuwa nimemlipa? Hiyo kitu hata iumagi mwenye kulipiwa, inaumaga mwenye kulipa. Kwa sababu anajuaga nimepoteza. Yani huyo conductor kwani ni wa aina gani? Yani ninamlipa alafu anaenda kulipisha tena. Hiyo kitu inakuuma. Bwana asifiwe sana. Na hivyo ndivyo Yesu huwa anasikia uchungu wakati anaona tukiteswa na mambo already ametulipia. Wewe unaendelea kukula shida na amekulipia uponyaji, amekulipia utajiri, amekulipia baraka zako. Hallelujah. Just because we are not ready to dive in and start participating in divine nature and claiming what belongs to us. Bwana asifiwe sana. It is a high time believers we start rising and taking charge. So nilikuwa nimesema hivi, kama vile Joshua, kama vile Musa hakuingiza wana wa Israeli in the promised land, aliwaachia Joshua responsibility ya kuingiza wana wa Israeli na kuwapatia urithi wao. Pia Yesu na yeye wakati alikuja, yeye alikuja akatuondoa kwa minyororo, akatuletea wokovu, akatutoa Misri, akatuingiza kwa ufalme wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Alafu akatuachia kazi, akasema sasa kazi ya kuridhisha watu, The work of inheritance nimewaachia nyinyi. That's why ametupatia msaidizi. Bwana asifiwe sana. So it is our responsibility to make sure that our families inherit the kingdom of God. It is our work to make sure that our parents, our people, our children are walking in divine health that Jesus has paid for. Bwana asifiwe sana. Zile baraka Mungu ametulipia, ni kazi yetu ku make sure ya kwamba watu wetu na sisi wenyewe we are walking in the victory that Jesus have already won for us. Ambia mtu ni kazi yako. Ndio Yesu amesema ya kwamba I will not ask on your behalf. It is for you to ask. Because you need, by asking inaonyesha ya kwamba I have faith. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema bila imani hatuwezi kumpendeza Mungu. It is by asking him that shows that you have faith in him. So angetaka kuona uko na imani wakati unaenda kumuuliza, unasema Bwana, umesema tukiitisha chochote kwa jina lako utaweza kutupatia. Ambia mtu dare to ask. Bwana asifiwe sana. In fact, Biblia haijaweka limit hapo. Imesema ask anything in my name. Hallelujah. You are allowed to ask the unthinkable. Bwana asifiwe sana. Go and ask for the unthinkable. Hiyo kitu yenye unaona is too big to ask, go and ask. Because if you ask with the right motive and you ask in his name, the Bible says, my Father will do it for you. Simama kwa miguu yako, mwambie Bwana, today I desire to participate in divine nature. Mungu anatarajia kwamba kabla hujafungua biashara yako asubuhi, unaenda kwanza unaifungua katika ulimwengu wa roho. Bwana asifiwe sana. Unatangaza siku ya leo itakuwa ni siku ya faida, faida, faida. Unaenda unasema siku ya leo nimekataa kushinda nimeketi chini kwa biashara. Siku ya leo ninatangaza nitashinda nimesimama kwa sababu ya mfuriko wa wateja. You do transaction in the spirit first. Hallelujah. You do business, you participate in divine nature before you go physical. Before you go and start doing your business physically, you are supposed first to do that business in supernatural realm, in the spiritual realm. Unafaa kwanza unaenda una capture the victory in the spiritual realm before you come and start doing that business in the physical. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu gani? Kwa sababu the curtain has been torn. You can access the Holy of Holies. How I pray that we'll be going to in our businesses from the Holy of Holies. Yani unatoka the Holy of Holies ukiingia kwa biashara yako. Unatoka the Holy of Holies ukiingia kwa familia yako. Unatoka from the Holies of Holies, umetoka kuongea na Mungu, mumetoka kusemezana na Mungu ukienda kufanya kazi yako. Ukienda kufanya hiyo interview, first tangulia in the Holy of Holies. Unaongea na Mungu, unaambia Mungu nitangulie. Bwana anakuashua ako pamoja na wewe. Amesema akamwambia Joshua, the way I was with Moses, I will be with you. I will not leave you. I will not abandon you. Na pia Yesu amerudia hiyo maneno, amesema ya kwamba nitakuwa nanyi mpaka mwisho wa dahari. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. I pray that we can get this. If you get this, you will never be stoppable again. Hallelujah. Hallelujah. Sharabahandeba. I'm talking about spiritual heritage. Huh? Wachawi na waganga wanatutishatisha because they are keen to utilize their spiritual heritage. Waganga hawachezi na heritage yao. Huh? Wanatupa maneno na unalaaniwa na maneno. Kwa nini wewe usitupe maneno ya kujibariki? Kama mganga anaweza tupa spell ya maneno tu na hiyo maneno i affect mtu, why don't you send the same spell, a holy spell to your husband mahali alipo? Hallelujah. Mimi ninasemaga if I'm a housewife na mimi ninakaaga nyumbani, mume wangu ndio anafanya kazi, huyo mume hawezi kukuwa maskini, because nikiwa nyumbani ninaweza kuwa ninamtupia maneno ya baraka, Nasema Mungu, mume wangu mahali sasa hivi ninatuma baraka zako, ninatuma milango, namtumia opportunities, namtumia wateja, namtumia design, destiny. Yani no time to gossip. Kazi yako ni kutupa mishale ya baraka kwake. Unamrushia maneno ya kumbariki. Natangaza Bwana umlinde, na kama kuna mtu mwovu atakujaribu kuja kumzunguka, huyo mtu nimewatenganisha, ninasema hata faulu. Secretary akijaribu kumnyemelea atasikia moto katika jina la. Yani unarusha mishale, you participate in divine nature and you control the atmosphere of your husband, you control the atmosphere of your children. Unaweza kuwa una control atmosphere ya watoto wako wakiwa Eldoret University, ukiwa hapa unasema my son hatapatana na mwanamke muovu, my son hatapatana na madevil worshipper, my son akijaribu kushikana na company ya madrug addict, na ninatangaza moto utashuka na kuwa separate. Unatupa maneno, unatupa maneno. That is what it means to participate in divine nature. Hallelujah. Praise the name of the living God. Unawachilia maneno, ina control mtu vile anafanya. Hajui ni nini inamcontrol, lakini ni wewe unatengeneza the spiritual atmosphere. Unamzunguka na moto. Hata yeye mwenyewe even deliberately akiamua kwenda kuingia kwa dhambi, anasikia ni kama kuna ukuta ninanizuilia, siwezi kufanya dhambi. Kumbe ni maneno ya mzazi imemfunga, hawezi kuingia kwa uovu. Mapepo ikijaribu kumvamia, inasikia mishale. That is what it means to participate in divine nature. Hallelujah. That's why the prayer closet have no people. Vyumba vya maombi havina watu. Kwa sababu gani? We don't know that we are supposed to be in the prayer closet participating in divine nature. God has given us ticket to enter into the Holy of Holies. Sasa Holy of Holies ilifunguliwa, lakini Holy of Holies hakuna watu. Nobody is willing to, mpaka Mungu anashindwa. Leo ndahingũraga, nilikuwa ninafungua hii Holy of Holies ya nini? Na nimeifungua watu waingie, tuanze kufanya biashara na wao, but they are no longer willing to enter the Holy of Holies that we may do business together, that we may transact business. So Mungu anashangaa watu wanateseka kule nje, watu wanang'eng'ana na biashara. People are operating manual, they are doing business manually, yet they have access to the Holy of Holies where they can get in and then acquire the grace and acquire the anointing, and they go out there and they conquer territories for God. The access is open. The door of Holy of Holies is open. But God anashangaa. Anasema mimi nilikuwa ninadhania ni kitambaa cha hekalu kinazuilia nikakiondoa, lakini watu wameamua kujisaidia, watu wameamua kujishughulikia, watu wameamua kukufa kama wanaume. Mimi nimekataa kufa kama mwanaume. I must participate. Oh my God. The Bible says that he has given us ticket. You have been given a ticket. Imagine you dying of hunger. Unasema mimi sina kitu ninaweza kukula hapa. Mimi sina kitu ninaweza kukula hapa. Hakuna sukari, hakuna unga, hakuna nini. Na kumbe kuna voucher umepatiwa ya Naivas. Umeambiwa you have a shopping of 10,000. Ukienda na hii karatasi, you can shop a shopping of 10,000 and you are dying of hunger. That's what the Bible says. We have been given a ticket to participate in divine nature. Hallelujah. Praise the name of the living God. Genesis chapter 1, verse 1. The Bible says the earth was formless. The earth was void. The earth was full of darkness. And the Spirit of God was hovering the waters. And God said, let there be, let there be. That is what is doing. That is what God has called us to do. Your life can be formless. Your life can be full of darkness. Your life can be full of corruption. Your life can be full of chaos. But God has given you ticket to participate in divine nature. To say that, Lord, nimekataa kuendelea kwa umaskini huu. Nimekataa hii formlessness ya umaskini. Nimekataa hii formlessness ya madeni. I order my family. I order my wealth in the name of Jesus. I declare, let my wealth come upon me. Let wacha utajiri unizunguke pande zote katika jina la Yesu. And we invoke the scriptures. We invoke the word of God. Sharabarabasanda basere na mahanda. Kirabasata baganda.
Unawezaje kuendelea kutembea uko na growth kwa mwili inaendelea kukua? And the Bible says kila pando Baba hajalipanda litang'olewa na mizizi. Unafaa kuaddress your growth, uambie nikizaliwa haukuwa hapa. You are coming from the devil. You are not, wewe sio Baba alikupanda. Na Biblia inasema kila pando Baba hajalipanda litang'olewa na mizizi, na wewe haukupandwa na Baba na kung'oa na mizizi. That is what is to participate in divine nature. Holy, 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 Jesus, you're holy. Jesus, you're mighty God. Rema shere bahanda basaka bahando bashere na maganda. Reka bahandere basatari mahanda basere na mahanda bashata. Siku ya leo tunataka kuparticipate in divine nature in the name of Jesus. Reka basata rabahande rebasoria na maganda. I only want to give you just 2 minutes. If you can speak with tongues, speak in tongues. And tell God, I am here to speak directly because you have given me access to the Holy of Holies. And I enter the Holy of Holies. La, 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 shererere. I enter in the Holy of Holies today. I enter in the Holy of Holies, Lord. In the name of Jesus. Sherere mahanda rabaserene mahanda. I enter the Holy of Holies today, O God. Lema shanda rabagana. Jesus told us, do not be anxious of anything. Because you have the access of Holy of Holies, just take your issues there. Just take your issues there. You don't need to be anxious. You don't need to be anxious. You don't need to be worried about anything. You have the access to the Holy of Holies. Why don't you take your needs? Why don't you take your issues in the Holy of Holies? Salakatolaba. Remando kepaya lokateria. Jesus was telling us not to be anxious because he has given us ticket to participate in divine nature. He has given us ticket. Anasema ya kwamba, if you ask my Father anything in my name, my Father will do it for you. My Father will give it. I will not ask on your behalf. Go. My Father, in fact, maandiko inasema ya kwamba the reason why Jesus does not want to ask on our behalf. Sharararabagande. One of the things that Jesus did, it is to make us family members of God. And the Bible says Jesus is our firstborn among many brothers. So wakati Yesu anasema ya kwamba he will not ask on our behalf, all we need to ask is to ask in his name. Because anasema ya kwamba you also have the same access with the Father like the same I have. That access I have with my Father, it is the same access. Akasema ya kwamba I will not ask you on your behalf. Why? Because my Father loves you so much. My Father loves you. My Father loves you because you believed in me. The moment you believed in Jesus, his Father loved you and he made you his own. Haraka bosa itaba lika palikota rika palikata re mahande le paloka pelia no katelia mazela katolia mahanda rema soka. Nionyeshe mtu ambaye anapenda mwenzake, ambaye utaenda kumuomba kitu kizuri akupatie kitu kibaya. Yesu akasema hamwezi kuambia baba yenu awapatie samaki awapatie nyoka. Hamwezi kuambia baba yenu awapatie mkate awapatie jiwe. Hauwezi kuambia baba yako akupatie uponyaji akupatie ugonjwa instead. Hauwezi kuambia baba yako akupatie utajiri akupatie umaskini instead. Hauwezi kuambia baba yako akupatie familia akupatie taraka instead. Hauwezi kuambia baba yako akupatie ushindi wa mtihani akupatie kuanguka mtihani instead. Hauwezi kuambia baba yako akuinue akushushe instead. Hauwezi kuambia baba yako akubariki akulaani instead. There is no time you will come to the Father to ask for a good thing and he give you a bad thing. Anasema ask anything in my name and my Father will give you. If you are there and you need help, you need healing, tell God, I am here today for healing. He will heal my body, heal my health, heal my mind, heal my faith in the Mighty name of Jesus Christ. Hauwezi kuambia baba yako akubariki, aweze kukuchapa na laana instead. Ora baraba shererereba. Biblia inasema hatuna kwa sababu hatuitishi. Hatuna hizo vitu kwa sababu haujaomba. Hauna hiyo ndoa kwa sababu haujaitisha. Hauna hiyo ndoa kwa sababu haujaiumba katika ulimwengu wa roho. Hauna hiyo mali kwa sababu haujaitisha, haujatengeneza hiyo mali katika ulimwengu wa roho. Rekazoka baande. Hauna hiyo uponyaji kwa sababu haujakubali kuumba hiyo uponyaji katika imani na kuendelea kutangaza, mimi nimeponywa, mimi nimeinuliwa, mimi nimekombolewa. Sharararaba heketa oria mazora baganda. Wakati Joshua alisema jua isimame hapo, hakusimama angalie kama inasimama. Yeye aliendelea kupigana vita, ndiye akagundua haya, kumbe jioni haiingii, giza haiingii. So you believe and you speak it and you continue with your business and you wait the words to perform a miracle for you. Koramarama seketoria makanda bashara baganda. Yesu akasema ya kwamba neno la Bwana haliko juu mbinguni, ati tutauliza ni nani ataenda huko atuletee neno. Neno la Bwana haliko kule kuzimu, ati tutauliza ni nani atashuka kule kuzimu alete neno. Anasema neno la Bwana liko katika kinywa chako. It is within your reach. It is within your mouth. Hiyo ushindi unataka, si kuuliza ni nani atapenda mbinguni aende akaambie Baba tunakula shida. Anasema it is within your mouth. You just declare. The Bible says you shall declare a thing and it shall come to pass. What are you declaring in your life? Ramaseketa mahanda bashara baganda. Father, we desire to participate because you have given us ticket to participate in divine nature. Wapendwa hawa wamekuja katika ibada ya mchana Bwana. Ninawaombea hiyo neema. I pray for the grace to participate in divine nature. This is our heritage. This is our heritage. This is a heritage of us believers. That if we ask anything in your name, our Father, you'll do it for us. Rasoka bagande basata ramaganda. Simama kwa miguu yako kama unaweza. If you are there and you are sick, we are going to ask on your behalf for your healing. And you're going to be healed. It is as simple as that. We just going to tell God, let this woman, let this man be healed. In the name of Jesus, and it will be so. Inueni tu mikono. Baba, katika jina la Yesu, umetuita kwa nyumba hii so that we can participate in divine nature. Baba, katikati yetu kama kuna mtu mgonjwa Bwana, tunatangaza uponyaji katika jina la Yesu. Umesema tukiuliza chochote kwa jina lako, hiyo kitu itatendeka kwa baba yetu, kwa sababu baba yetu anatupenda katika jina la Yesu. Bwana, wacha uponyaji wako utiririke kwa watu hawa. It doesn't matter the kind of disease. It doesn't matter the kind of pain. It doesn't matter the kind of attack. Let healing take place now. In your name, Jesus Christ. Let it take place. Let it take place. Whatever it is, whatever sickness, let it take place in the name of Jesus. He is moving. The power is moving. The power is moving. The power is moving. My God. It is that simple. God is not complicated.
Unajua tunafikiriaga ni mambo ya you bring the, no, it is just you speak a word. That is how we participate in divine nature. Si watu hao ambao wameguzwa na nguvu za uponyaji, if you know you are sick, you come here in Jesus' name and you receive your healing. Wengine Bwana, mashetani imekuwa ikiwacheka kwa sababu imewafungia biashara, kwa sababu wamekimbizwa na madeni. Bwana, si nimeomba hiyo madeni iondoke sasa katika jina la Yesu. Madeni ondoka. Madeni ondoka. Madeni ondoka. Madeni madogo, madeni makubwa. Tunaondoa madeni yote. In the name of Jesus, we create ideas. Ideas to create wealth. I position you to be a lender, not a borrower. From today, idea itakuja na kuanzia sasa utarudi kukopa. Uanze kukopesha katika jina la Yesu. Wale ambao uko na madeni katika jina la Yesu, ninaondoa hiyo madeni katika anga ya maisha yako katika jina la Yesu. Tunaondoa hiyo madeni in the mighty name of Jesus. Upone